Ni kila kitu ukakifanya vizuri, na hiyo ndio iliyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, hakika Mwenyezi Mungu amelazimisha kufanya vizuri kwenye kila ufanyalo. Ukiwa imamu fanya vizuri, usituripulie. Ukiwa khatibu tulia, usituripulie. Ukiwa muadhini tulia, usituimbie nyimbo za kwenu. Kila mmoja akikaa katika position yake, ihsan, kufanya vizuri. Hata yule mama anapokaa jikoni kwenye mapishi ana wajibu wa ihsani ya kilugha, kufanya vizuri mapishi yake, asituchanganyie changanyie mambo, njaa ikarudi ilipotoka. Al-ihsan, na ni amri ya Bwana Mtume Muhammad akisimulia, akituamrisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amelazimisha kupatia, amelazimisha kufanya vyema katika kila tutendalo. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, ay an yuhsina. Mungu kataka hivyo, kila unalolifanya lifanye kwa vizuri, lipatie. Hiyo ni maana katika lugha ihsan. Lakini kuna ihsan maana kwa watu wa tauhid, na ndiyo iliyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithu Umara, mal ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tara fa innahu yaraka. Ihsani nini? Yule malaika alimuuliza Mtume, alimjibu, ihsani unapotenda jambo la kiibada ukawa serious nalo kiasi unaabudu kana kwamba huyo Allah unayemwabudu yu mbele yako wamuona, na kama akili inachelewa kugundua kwamba wamuona, basi ukahisi kwamba ninayemwabudu ananiona. Hiyo ni ihsani. Lakini ihsani maana hiyo kuabudu katika sura ya sawasawa ni kwa mujibu wa watu wa somo la tauhid, pia kwenye akida. Lakini pia ihsan inakuwa kwa maana ya ahli tarbiya, tafadhulu aljanib wa shafaqatuhu wa irhamuhu ala ma huwa alayh ma'a maddi yadi almauna qalban wa lisanan wa yadan, wa hadha huwa alladhi yahummuna alyawm. Ihsani nini? Kumhurumia mtu, kumjali mtu kwa aina ya mazonge na matatizo yaliyomkabili, kiasi ukawa tayari kunyoosha mkono wako wa msaada kumkwamua katika hilo lililomkumba. Katika namna zote ulimsaidia kwa maneno, kwa maana ushauri na nasaha ni ihsani. Kwa moyo ukaonesha kumjali ni ihsani. Lakini pia na mkono kumpa chochote, iwe chakula, iwe mali, iwe mavazi, iwe makazi na kadhalika. Na hii ndiyo iliyotuleta katika mchana wetu wa leo. Onesha kujali, acha fikra za ya Rabbi nafsi yangu. Lakini baada ya kuielewa ihsani hiyo ya kujali na kuthamini wenzio katika yale ambayo sasa wanayo yamewakabili kwa namna yoyote, na ukaona namna gani waweza ukawasaidia bihali min alahwal, kwa namna yoyote. Ihsani ina mafungu na migawanyiko. Kuna ihsanu labdi maa rabb, wema wa mja na Mola wake. Hapa unatakiwa ihsani yako ianze hapa. Uwe mwema kwa usiyemuona, ili uzoee wema uweze kufanya wema kwa unaowaona. Ikiwa uliweza kuwa mwema kwa usiyemuona, kipi kwako kitakuwa kikwazo kuwa mwema kwa wale unaowaona? Kuwa mwema kwa Mola wako.
Ihsanul abdi ma'a rabb, aya 90 surati An-Nahli. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Hatuna haja ya kusafiri na aya yote. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hii ni amri. Aya hii tumeitanguliza ikiwa imeleta hukumu ya ihsan. Nini hukumu yake kisheria? Mwenyezi Mungu anaamrisha, analazimisha tuwe waadilifu na tudumu kuwafanyia mazuri wenzetu. Wa ahsinu kama ahsana Allahu ilaykum, hebu wafanyie wenzio wema, wajali wenzio kama Mungu alivyokujali. Hakushindwa Mwenyezi Mungu macho yako kuyaweka kwenye shingo, kakuweka hivyo. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hakushindwa Mwenyezi Mungu kinywa chako kuweka utosini. Hakushindwa Mwenyezi Mungu ndevu zako kuweka ulimini. Mungu kakutengeneza kwa ihsan, kakufanyia wema, uwe una mvuto kuliko yule unayemuogopa. Simba na tembo, angalia sura zao, afu angalia wewe, kati ya unayemuogopa na wewe muogopaji, nani ana muonekano wenye mvuto? Hii ni ihsanu min Allah. Wewe kwa nini usiwe mwema kwa wenzio? 90 hiyo An-Nahl. Funga sura hiyo hiyo ya An-Nahl aya ya mwisho 128 An-Nahl, hapo hapo aya mwisho kafunge. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Baada ya kujua ihsani ni jambo la lazima, Allah anatulazimisha tuwe wema, tuwafanyie mazuri wenzetu, tuache maisha ya Rabbi nafsi yangu. Ukiwa na njia za kupata riziki, hebu waelekeze na wenzio, acha kuwa mimi. Una roho mbaya kiasi kwamba hata yule rafiki yako mwenye pesa ukimuona anaongea na mtu mwingine ushanuna, kana kwamba yule ameumbwa kwa ajili yako tu. Unakuwa kama nyoka, unamgonga mtu na kumla umwezi. Acha roho mbaya hiyo. Tusifike hivyo. Tukijenga utamaduni huo tutaziona faida zake za kufanya wema mbele ya hutuba yetu. Inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma'a alladhina taqaw. Kuna kitu wanakiita ma'iyatullah, ule partnership. Mwenyezi Mungu siku zote huwa yu pamoja, ni rafiki zake hao wale wenye kudumu kumchae, si hao walladhina hum muhsinun, na ndio wale ambao wao wanadumu kufanya yaliyo mazuri mema. Utapata maiyat Allah. Nani hatamani kuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu? Nani hatamani kuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu? Inna lillahi ibadan idha aradu arada. Mwenyezi Mungu ana watu wake hao wakimlilia wanataka lao, Mungu huwapa kwa sababu ya ukaribu wao na Allah. Kuwa mwema, upendwe na Allah.